Maskini ya Mungu, mdoli amekufa. Hii inawezekanaje? Hivi main actress akipoteza maisha kwenye movie anakuja kama mzimu ama ndiyo movie inaisha? Sina hakika kama huyu amekufa, lazima atakuwa amezima kutokana na kipigo kikali ambacho Pasa ameweza kumchapa nacho. Ila mtu pekee ambaye mimi nafikiri anapaswa kulaumiwa kwa sasa ni Kibelenge ambaye alifahamu ni wapi ambapo mdoli alikuwepo na situation ambayo alikuwa anaipitia ya mateso makali, na kwa nini alishindwa kwenda kumsaidia ingawa ana uwezo wa kuyeyuka yeyu. Na mtu wa pili ambaye anapaswa kulaumiwa ni Kichupa au Kisoda. Hata yeye labda kama atakuwa alikuwa afahamu ni wapi mdoli alikuwepo, lakini na imani anajua, kwa sababu kipindi Baba Karobo anamuuliza kulikuwa kuna tabasamu ambalo limejificha na hofu ikiwa inamzunguka Kisoda ama Kichupa. Hii ilikuwa ni ishara mbaya mno kiasi ambacho hakuna mtu ambaye angeweza kumuelewa Kichupa au Kisoda alikuwa na maana nzuri au mbaya. Na ninaposema hawa watu wanapaswa kulaumiwa ni kwa sababu kwa nini wameacha mpaka mdoli anapigwa kiasi hiki na kuweza kupoteza maisha? Muda huo mganga anapaswa kuandaa head ili glasi ya maji ambayo imekamatwa na Hans kwa nguvu za mshike mshike iweze kumfikia kwenye head na kupasuliwa hapo, kwa sababu hawezi akaonesha nia ya kumtamani na kumpenda Sonia ingawa ni mke mtarajiwa wa rafiki yake. Je, Sonia kwa staili hii ataolewa na Hansi ama ataolewa na mganga? Kumekucha huku. Wakati huo mafahari wawili kibwebwe kimekamata viunoni mwao. Hebu tazama kwanza hili ngumi ambalo lilikuwa linapelekwa, alafu Nasara akalipunch namna hiyo. Laiti Kizibo angeweza kurudishiwa ngumi kama hii, ingelia atasa. Karibu katika uchambuzi wa hii series. I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break kisha nikupitishe kwenye concepts tano ambazo huenda kwenye next episode mambo yakawaka kwa namna ya kipekee sana, ila nina hakika mdoli atakuwa amekufa, na kama sio hivyo imekuwaje kazimia ingawa mambo ipo nzito? Kwa jinsi hali ya mdoli ilivyokuwa mbaya, sina hakika kama amekufa, ila tuna imani wote kwa pamoja kama mashabiki, huyu mwanamke atakuwa amezimia, na uchungu mzito ambao Baba Karobo anaachwa nao hauwezi kusimuliwa na mtu wa aina yoyote. Hana mtoto, mtoto amechukuliwa, mpenzi wake mtarajiwa ambaye anatamani kuwa mke wake, na ndio huyu amepigwa na hajamwambia ni nani aliyeweza kusababisha hayo yote. Lakini mpaka mganga mfupi au Kibelenge anaamua kukaa kimya, even hata Kichupa au Kisoda kuto kumwambia Baba Karobo kile ambacho kimemkuta mdoli, nafikiri walikuwa wanafahamu kwamba atarejea akiwa salama na matibabu atapata, hatimaye atakaa sawa. Sasa kwa kile ambacho kitaenda kumkuta Pasa na Martin kama atakuwa alishiriki katika kumtesa mdoli, sina hakika itakuwaje. Waliwekwa kwenye mateso makali, hawajaelewa. This time around nafikiri kifo kinawaita, ila inawezekana tukawa tunamlaumu Kisoda au Kichupa kwamba anafahamu kuhusu mdoli, kumbe alikuwa hajui, maskini ya Mungu. Lakini kama ni mchawi basi atakuwa anajua, kwa sababu each and everything ambacho kina happen Soda au Kichupa anakuwa na information, na ndio maana alikuja kupiga story na nani? Na Baba Karobo. Na ninaposema inawezekana tunamuonea ni kwa sababu ujio wa Kibelenge umekuwa ni wa kumstua Kichupa au Kisoda kwa kutokufahamu ni kitu gani ambacho kimekuja hapa mbele yake. Nafikiri hii ndio concept ambayo ina mashiko zaidi kwa sababu ya kumtetea Kisoda au Kichupa, lakini kama anahusika anapaswa kulaumiwa mno. Wakati huo wasiwasi na mashaka makubwa kuhusu Sonia kuipoteza ndoa ambayo alikuwa akiitamani kwa sababu ya mali na kila kitu ambacho alikiona kwa Hans inazidi kuongezeka na kupoteza kabisa, yani tuseme ile hamu ya ndoa haitakuja machoni pake na atapata wapi ndoa hajui. Mganga amefumaniwa na Hans, na Hans tumemwona akiwa anatetema kwa hasira nzito, glasi ina shake, maji yanadondoka kiasi cha kwamba ana uwezo wa kumpasua mganga na hiyo glasi mpaka akasahau dongoso ambazo huwa anazitikisa. Sasa ni maamuzi gani ambayo Hans atayabeba mara baada ya kuona hili tukio lina mzingzong kwenye akili yake? Mimi nafikiri kuna maamuzi magumu ambayo Hans anaweza kuyachukua, lakini kwa sababu anampenda Sonia anaweza akamfukuza mganga asiwezi kurudi hapo nyumbani tena kuja kumsalimu. Na kitu ambacho kinaweza kika happen kwenye next episode ni pale ambapo mganga sasa ataanza kutumia dongoso zake ili kuweza kumpata Sonia kwa sababu anampenda na kwa sababu ana dawa nzuri za kuweza kulaghai even hata wanawake na watu wengine, basi anaweza akatengeneza dawa ya mvuto kuweza kumvuta Sonia halafu akaolewa na mganga. Sijui ni maisha gani ambayo Sonia atakuwa nayo baada ya kupumbazwa akili halafu akaenda kuolewa na mganga. Mimi na wewe hapa bana, sidhani kama tutakuwa tuna macho ya kuweza kuangalia mara mbili, ila tuta think about maskini mzito ambao Sonia anautafuta. Lakini kama ni mganga, nina mashaka na usalama wa Hans, anaweza akafanya tukio baya kwa sababu mganga ana nguvu kuliko yeye, si ndio? Kwa hiyo lolote ambalo litamkuta Hans ama lolote ambalo litamkuta Sonia, basi mganga anaweza akawa mbioni kuwa ni yeye mshiriki wa kwanza, na anaweza akamwambia Sonia, kwa kuwa namfahamu mume wako na siri zote ninazo, ukinikatalia nafichua siri. Je, Sonia atakuwa upande gani hapo? Huoni kama ngoma ni nzito? Tukija kwenye concept ya Kizibo na Nasra, kwa hili game ambalo limeanza, nilitamani walau vitasa vilie ili kila mmoja ajue kwamba hii ngoma ni ngumu kuweza kuiwamba, kwa sababu uzito umeonekana kwamba Nasra ana nguvu zaidi kuliko Kizibo, na actions za Kizibo ni porojo za kuongea, lakini matendo ni sifuri, na ndio maana alichapwa kofi na mume wake. Sasa this time around Nasra yupo kwenye wakati mgumu. Je, amkubalie nani? Kwa sababu vitisho vimekuwa ni vingi zaidi. Mr. Mziki alimtisha, then amekuja Kizibo na yeye ameweza kumtisha. Ni wapi anapaswa aende? Nyewe mnashauri kitu gani? Nasra amkubali yupi na amwache yupi? Kumbuka Mr. Mziki anamfukuzia Kizibo ili aweze kumtafuna. Sasa Fashion ameshazungumza na Kizibo na kumwambia kwamba wanapaswa kuachana na lengo lake ni kuja kwa Nasra, na Nasra ameshaweza kupita kwenye nyakati ngumu za kutishiwa even hata uhai wake. Ehe, hapo inakuwaje? Ni nani atakuwa mbabe? Mimi nafikiri Nasra anapaswa kuwa ngangali, na next time ikitokea Kizibo amejileta ovyo, ampige kofi kama ambalo mama Karobo alipigwa na baba Karobo, alafu amuoneshe kwamba mimi nina uwezo wa kufanya chochote na hutaweza kunipeleka popote. Wakati huo mama Pasta ameambiwa asije akathubutu kuifanya ama kuendelea kufanya udhalimu wake wa kuto kumpatia Karobo dawa ili aweze kuwa imara. Na nikawa napata mashaka, kwa nini huyu mama hataki kumpeleka ama kumwacha Karobo apate ahueni ya akili, apate fahamu zake zote? Anyway, Karobo ameshaanza kurejewa na kumbukumbu. Ni jambo zuri, anawakumbuka ni hawa hapa.
Baba, kisoda. Doli. Mamdogo mdogo.
Kwa hatua hii, kama Karobo akaguswa na huyu mama kwa namna moja ama nyingine, nina wasiwasi na uhai wake unaweza ukaondolewa kwa namna moja ama nyingine, tena haraka iwezekanavyo. Ameshapewa onyo asije akajaribu kwenda nje ya kile ambacho ameambiwa. Anaweza kwenda kumwambia mume wake, akamwambia yule binti ambaye alikuja hapa na mdoli ameniambia ABC. Sasa sijajua ni kitu gani ambacho anakimaanisha, lakini wasiwasi ni mzito na anaweza akaanza kupata mashaka ya kumtorosha Karobo ili aende mbali naye kwa sababu hana mtoto. Muda huo nikawaza nje ya boksi kuhusu concept ya mdoli kutekwa na pasa na kuteswa. Ni nani aliyekuwa nyuma ya hilo? Yaani amechora ramani gani mpaka kufahamu mahali mdoli alipo na amechukuliwaje mdoli katika mazingira gani? Ili ni fumbo zito ambalo linapaswa kufumbuliwa kwa akili zaidi. Mimi nashukuru kwamba series ipo moto na inasonga vizuri. So kama bado hujaweza kuambatana nami katika uchambuzi, fanya hivyo mara moja, kwa sababu nimenungunika sana kuona Baba Karobo anaumia, mtoto haonekani, hajarudi nyumbani, lakini pia anakuja mdoli akiwa ameteswa na kupigwa, hajulikani ni nani, bado mambo ni mazito. Lakini nikafurahi kuona Sonia kimemramba.
Mganga ameweza kuonesha situation ambayo Hans haielewi, Vurugu liko pale pale, kwa hiyo mikosi kwa Sonia haipungui. Na nikafurahi zaidi baada ya kuona Nasra ameweza kupunch ngumi ambayo ilikuwa imetumwa, sio kofi, tunasema kofi moja zito ambayo ilikuwa limetumwa kutoka kwa Kizibo. Hakika kizibo cha mtema kuni utakiona mpaka uchanganyikiwe, akili zikusogee. Binafsi sina la ziada kwa leo, tuishie hapa. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika. Then una turn on notification mbili kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Bye.